Kwa nini watu mara nyingi hawachangii ugonjwa na badala yake huchangia msiba? Leo nitakuja na mawazo juu yenu ambayo yanatakiwa nyinyi myatafakari. Kwa nini watu wengi unapowapa taarifa kwamba ya ugonjwa wengi hudharau na watu wengi huchukulia ni jambo la kawaida kabisa, na muda mwingine hawawezi kufanya jambo lolote juu ya msaada kuhusiana na ugonjwa? Ila linapotokea tatizo la msiba, basi kila mtu hutoa ahadi za kuahidi kwamba yeye atatoa kitu fulani na fulani atachanga kitu fulani. Sasa ndugu zangu, hebu tujiulize. Wewe una mgonjwa, unawapa taarifa ndugu zako wote kwamba kuna mgonjwa, lakini cha kushangaza kila mtu anakwambia yeye yuko bize, hana hela, bajeti yake imekaa vibaya. Mimi nafikiri kwa upande wangu kwamba ni watu wengi huona swala la ugonjwa ni kama swala la mwenyewe muuguzaji, si bali la familia kama lilivyo kwenye swala la msiba. Na wengi huamini kwamba huyu mgonjwa leo anaumwa, akipona kesho tutamchangia tena, au tunapoteza hela kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Hili ndio tatizo kubwa watu wengi wanaliona, kwa nini tunamchangia mgonjwa badala ya kuchangia maiti. Na watu wengi wanapoteza taswira ya ubinadamu kwa sababu hawamhudumii mgonjwa, badala yake wako bize na mambo yao. Ila linapotokea swala la msiba, watu wengi hujitokeza na kutoa ahadi kede kede juu ya misiba hiyo. Sasa ndugu yangu, hebu jiulize, laiti mngechanga michango mngemuokoa mgonjwa asingekufa. Lakini leo mmepata taarifa mgonjwa hayupo duniani, mnatoa michango mikubwa na ahadi kede kede. Utasikia mtu anakwambia kwamba mimi nitachangia jeneza. Gharama ya jeneza kwa Mkristo ni 300,000 au 400,000 hadi 500,000. Wakati mgonjwa alitakiwa ahudumiwe kwa shilingi milioni 1, angeweza kupona kabisa ugonjwa wake na wala umauti usingemkuta. Sasa nini unachokifanya au nini tunafanya? Ifike wakati tubadilike kwamba tuthamini ugonjwa kuliko kifo, kwa sababu kifo kinatokea mara moja na hakitarudia tena, na wala yule mtu hatutamuona tena. Ila ugonjwa ni kitu ambacho tunaweza tukamtibia akapona, na kesho tukawa naye na tukaendelea kusaidiana mawazo na majukumu mbalimbali ambayo yangeweza kutusaidia katika jamii pamoja na yeye. Vile vile tungeweza kuiokoa familia yake, kwa kuwa ye mwenyewe yupo, tusingepata gharama kubwa ya kusaidia familia yake, kuliko tunapokuwa bize na kuchangia misiba yale kwamba hatuwezi kuchangia vitu vingine ambavyo sisi tunaona vinafaa zaidi. Sasa tuchukulie kwamba ugonjwa ni bora zaidi kuliko swala la msiba. Na inapotokea swala la msiba, basi tuchange kama msiba ulivyo, ila tuwajibike sana kwenye swala la ugonjwa. Ili ndio la msingi zaidi, na kila mtu kwamba aangalie swala la ugonjwa zaidi. Huu ni mtazamo wangu, lakini na wewe unatakiwa utafakari vile vile kwamba lengo kwamba tubadilike, tutoke kwenye masuala ya kuwaza kifo zaidi na tukafikiria zaidi kwenye swala la msiba. Msiba upo ambao ni swala linatokea na halitarudia tena, lakini kifo au ugonjwa upo, unatibika, utapona. Ukichukulia mfano kama jambo la corona lilivyokuwepo, hili ni janga kubwa la kitaifa. Tukajitahidi ku observe, kufanya jambo fulani likafikia mwisho na mwisho wake ukawa safi kabisa. Basi kwa hayo machache unaweza ukawa ume subscribe page yetu, ukaendelea kupata darasa lingine kwa siku zijazo na muda ujao. Asante.